Kiongozi, pole na majukumu.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu sana. Imekuwa ni kama surprise kukuona katika maeneo haya. Labda kilichokusukuma kufika katika maeneo ya soko la Mchafukuoga ni kipi hasa?
Hatujaja kwenye soko hili tu, tumeenda maeneo mengi, tumeenda mbugani, soko la Mirongo pale, tukaja na hapa pia. Lengo ni kwamba tunataka tu kuona hali halisi ya mazingira ambayo hawa watu wanafanyia biashara. Hawa ni watu ambao miaka kama mitano iliyopita, tuseme miaka 7 iliyopita, mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili, na tulikuwa tunaongoza halmashauri kipindi kile, tulitengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya biashara maeneo mazuri huko mjini, lakini mji ukabaki kuwa safi na mji ukabaki kuwa salama. Kwa hiyo leo nimekuta kwamba wengi wameondolewa maeneo ambapo kipindi hicho walikuwa wanafanya biashara, wamepelekwa maeneo mbalimbali. So mimi kama kiongozi wa chama chetu, mbunge mstaafu wa hili jimbo, kiongozi wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria, ni muhimu kuja kufanya assessment tuone kiasi gani au hao watu wanapata athari ya kiuchumi kwa kiwango kipi. So leo unakuja hapa watu wengine wanafanya biashara chini, maeneo mengi hata wateja hawafiki. Kuna maeneo mengi wamepelekwa mpaka huko maeneo ya unapita Igoma, sijui Bangola Zen, hakuna wateja actually. Kwa hiyo leo nimekutana marafiki zangu wa zamani walikuwa machinga, ambaye mtu alikuwa na mtaji mkubwa, leo hana pesa, analala na familia yake kwenye mabanda. Kuna moja nimepata leo. Kwa hiyo athari ya kiuchumi iliyopata hawa Tanzania ambao hawana ajira rasmi kwa sababu ya sera mbovu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mtu amepata mtaji mdogo, anafanya biashara, serikali inamtoa maeneo ambapo anaweza kanunua kitu, wanakuja maeneo haya. Kimsingi wengi wamefilisika. Kwa hiyo hizi ni sera mbovu zinazofanya watu wetu wanaenda kuwa maskini, wanaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa chama nimekuja hapa kujionea ili niwe na uwezo wa kushauri serikali ya Chama cha Mapinduzi hata kama wasikii, lakini tutaendelea kupiga kelele kwa niaba ya hawa.
Ni kipi hasa ambacho wafanyabiashara wanakilalamikia katika sehemu ambazo umepita?
Kikubwa ni mazingira tu ya kufanya biashara. Hebu hata wewe ukiangalia hii video hapa, hivi vibanda, hebu imagine watu wamepanga chini. Hebu mvua ikinyesha kwa mfano hapa kubwa sana, athari yake ikoje? Lakini again, unapopeleka watu sehemu, kama kweli serikali watu wenye akili, unapopeleka watu sehemu kwenda kufanya biashara, unaondoa sehemu nyingine, lazima utengeneze miundombinu yao maeneo mnaopeleka. Kama ni mitaro itengenezwe, kama ni mabanda ya wasaidiwe yani iwe proper, yani hata kama ni maji yanatoka atoke vyoo, kila kitu, lakini pia wahakikishe kwamba ni eneo ambao watu inafikika kirahisi, kwa maana wanaweza kupata wateja. Sasa ukiletwa hapa, hata ukijenga, hata ukija na milioni 5, baada ya miaka 5 utakuwa umebakisha shilingi 500,000, mtaji wote umeenda, kwa sababu mzunguko ni mdogo sana. Ukiangalia kwenye vibanda vingi hapa, vingi vimefungwa, hakuna watu. Kwa hiyo tunachojaribu tu kusema ni kwamba athari ya kiuchumi kwenye masuala kama haya yaliyofanywa bila good planning ni mkubwa sana kwa watu wetu waliokuwa wanafanya biashara ndogo ndogo katika jiji la Mwanza. So ndio shughuli ambayo tumekuja tuone, ili hata kama tunashauri serikali, tunashauri kutokea experience, kutokea field, vitu tulivyoona.
Sawa, ukipewa nafasi ya kuishauri serikali, bila shaka inayasikia haya, ni kitu gani ambacho kama mbunge mstaafu, mwanasiasa, lakini pia mwenyeji wa mazingira haya ungeishauri serikali?
Nimetembea maeneo mengi duniani. Nimeenda mpaka Birmingham Uingereza, kuna masoko mpaka ya jioni. Yaani wanaweza kufunga barabara jioni Birmingham Uingereza kwa wazungu. Watu wanawekwa pale wanafanya shughuli zao. Naishi Kingston, Canada. Nimeishi toka nilipokimbizwa nchini, nimeenda Kingston. Kila siku ya Jumamosi Kingston, tena sehemu wanakochezea basketball, watu wanaruhusiwa kwenda kuuza nyanya. So what's so special about Mwanza? Kwa hapa kuna maeneo bado yanaweza katengwa aidha kwa masaa au kwa siku maalum na watu wakafanya biashara. Kwa hata kama wako huku lakini wanapata support, msukumo ya hata kama ni siku 3 au siku 4 kwa wiki ambao wanaenda kwenye maeneo mazuri ili angalau iwa boost ya kiuchumi. Haya yanatokea duniani kote. Nenda hata London. Kuna maeneo yanayotengwa maalum siku chache. Sasa hivi nakwambia nimekaa Canada miaka 2. Natoka mji unaitwa Kingston. Kila Jumapili na Jumamosi inaitwa soko ya wakulima. Wanakuja katikati ya mji na ni kwa wazungu. Sasa hapa tunashindwaje? Kwa ni masuala tu ya kujipanga vizuri na kufanya planning. So lazima tuwashauri. Na lazima wajue wao wananchi wanaodharau leo.
Uchaguzi unakuja hapa mbele. Hao wanaodharauliwa leo, uchaguzi ukifika ndo wanakuja, oh, sasa njooni hapa mjini, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hata ukiwaleta wameshaathirika kiuchumi, unatengeneza cycle ya poverty Tanzania. Wanatengeneza cycle ya poverty Tanzania. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba watumie akili. Ya, waangalie namna gani wanaweza kutengeneza hata hizo soko za rotation. Zamani tulikuwa tunafunga pale ile Market Street. Tunaweka hawa watu. Mimi nikiwa mbunge hapa, tulikuwa tunaongoza halmashauri. Na hawa tulizungumza nao tukasema nataka mwathibitishie hawa watu kwamba nyinyi ni wanadamu, mnaweza mkafanya biashara hapa na mkaondoka jioni na walikuwa wanafagia, na mji kesho watu wakija kufungua maduka mji unabaki huko msafi. Na unakuta kina mama wameuza samaki pale, wengine wameuza mboga, wengine wameuza nguo, wanaouza viatu. So we can still do that. Bado tunaweza kufanya hivyo na mji ukabaki in order. Ni swala tu la watu kujipanga. Na maeneo tunayo mengi. Ya, ili kuliko kuleta watu hapa maeneo ambapo mtu anakuja hapa na mtaji, baada ya miezi 6 amekuwa maskini. Kwa arudi aibe. Na ndio maana leo unaenda kwenye haya mabaa, wakina dada wamejaa hivi, ndio wahudumu kwenye baa. Na wanalipa shilingi 80,000 tu. Hana hata pension. Akitoka kwenye hiyo baa baada ya miaka 50 hawezi kufanya kazi tena baa. Hana pension. Ataijisha maisha yake. Kwa hiyo mambo ni magumu, mambo ni mengi. Kwa hiyo sisi tuendelee kushauri serikali ya CCM hata kama wasikii. Nashukuru sana.
Tukiachana na swala hili la machinga, kuna baadhi ya kero ambazo umezigundua pia kutoka kwa wakazi wa jiji la Mwanza ni zipi? Kwa namna ambavyo umepita kama mbunge wao mstaafu vile vile.
Ndugu yangu, nchi hii kero ni nyingi. Uende kwenye sekta ya afya kuna kero. Uende shuleni leo darasa moja, hata hapa hapa Mwanza, jijini Mwanza hapa darasa moja imebeba watoto zaidi ya 100 darasa moja. Serikali ya CCM haijawahi kuajiri walimu sasa hivi na miaka kama 6. Idadi ya walimu ukiangalia idadi ya watoto hata jiji la Mwanza ni kidogo sana. Kwa hali ni mbaya. Yaani ni serikali ambayo kwa miaka 60 na kitu ya uhuru wameshindwa hata kuletea Watanzania umeme ambao uko proper. Siku moja niliwahi kwenda kwenye nchi inaitwa Hong Kong, nilikuta watu wanasherehekea miaka 60 ya kutokatika kwa umeme. Hapa imagine mtu ni mama mjane amefungua saluni ya kusuka kina mama wengine. Umeme unakatika kuanzia asubuhi unarudi saa 7. Atafanyaje hiyo kazi? Baba ambaye yuko kwenye welding. Actually kwa kifupi ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuongoza nchi hii. Nyie wenyewe mnajua, mmeona hata juzi ripoti ya CAG, ni matatizo makubwa sana. Lakini yote haya tunaenda kuzungumza kwenye mkutano wa hadhara. Tunaenda kufanya leo pale kata ya Mirongo, eneo linaitwa Dampo. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza hizi kero zote za wananchi na masuala ya kitaifa na jinsi ambavyo nchi hii hao watu wameshindwa kuongoza, na sisi tukipewa nchi hii sera zetu ni zipi, tutazungumza pale.
Lakini pia cha kumalizia, Mheshimiwa Wenje anasema kwamba baadhi ya kero zilizopo maana yake ni mizizi tokea awamu za huko nyuma ambazo kuna wakati pia kuna baadhi ya viongozi walikuwa madarakani.
Awamu zote hizo ni serikali ile ya Chama cha Mapinduzi. Kwa watu ni wale wale. Sera zao ni zile zile. Ndio maana tuko hapo tunapiga mark time. Yani we are dealing with the same people, same political party, same policies. Ndio maana tuko hapo hapo. Ndio maana tunataka waondoke madarakani.
Ondoke madarakani. Lakini pia la mwisho, wewe ni mmoja wa watu labda unayeungana na kauli ya Mheshimiwa Godbless Lema kuhusiana na kazi ya bodaboda. Wewe maoni yako kwa hilo ni lipi?
It's obvious kaka kwamba kazi ya bodaboda ni kazi hatari, na vijana wetu wanafanya kazi ya bodaboda kwa sababu hana alternative ya ajira, na hana alternative ya ajira kwa sababu serikali ya CCM, nawaambia watu kila siku kwenye mikutano ya hadhara, Mkapa mwenyewe ameandika kitabu, anasema kwenye kitabu chake kabla hajafa jinsi gani alidanganywa na wauni kwenye Chama cha Mapinduzi ili abinafsishe na kuuza viwanda vyote vya serikali. Walipouza viwanda vyote, obvious ajira ilikufa chini pam. Leo tuna vijana hapa wanamaliza chuo kikuu, madaktari, wana kama miaka 6 hapo hawajawahi kuajiriwa. Kwa tunakoelekea utakuta kuna hatari ya kupata daktari moja siku moja anaendesha bodaboda. Kwa kifupi na kiukweli ni kwamba kazi ya bodaboda sio kazi salama. Ni kazi ambayo mtu anaondoka asubuhi na mapema, huna uhakika kama atarudi nyumbani salama.
Okay.
Lakini hawana namna. Serikali iliua viwanda vyote, hakuna namna. Kwa hiyo inabidi tu wafanye kazi ya bodaboda kwa sababu hawana choice, lakini ni kazi hatari na kila Mtanzania anajua. Na serikali yenyewe inatoa takwimu jinsi gani watu wengi, yani ukiangalia hata takwimu jinsi gani vijana wanavyoumia, wanaovunjika, wanaopata ajali kwenye biashara ya bodaboda. Kwa hiyo ni hatari, lakini watu wetu wanafanya kwa sababu hawana choice.
Sera mbovu za serikali za CCM ndio inafanya vijana wetu waendeshe bodaboda.
So far hali ya kisiasa nchini kwa sasa iko vipi mara baada ya kurejea?
Tunafanya siasa, tunafanya mikutano ya hadhara ambayo sio hisani. Hii ni kwa mujibu ya sheria ya vyama vya siasa, katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo tunafanya siasa kwa mujibu wa sheria na sheria ndio imeturuhusu. Kwa hiyo sio hisani. Ni actually mtu ambaye hawezi kulinda katiba ya nchi yetu na sheria za vyama vya siasa nchi yetu, ambao katiba inataka tufanye mikutano ya hadhara, alafu yeye anaamua tu kwamba amevunja. Huyu ndio mtu ambaye tunatakiwa tumshangae. Lakini tunafanya siasa kwa sababu sheria zetu zinaruhusu na katiba yetu ya nchi inaruhusu.
Naitwa Magaigwa Sandalia Mtatiro, ni mwenyekiti wa soko la Mchafukuoga, kata ya Igogo, wilaya Nyamagana. Tuko hapa kwanza, tumeletwa hapa, tunapambana na hali ya biashara, angalau kuna ugumu ambaye unajitokeza.
Sauti kidogo.
Tuko hapa kwa hali ya kibiashara, angalau kuna ugumu unajitokeza, lakini pia tuna miundombinu ambayo tuliiomba serikali, hususan tuliomba stendi ili kutuletea chachu ya wateja kulingana na namna ya usafiri. Pia tukaomba miundombinu ambayo ni aina ya kama stendi itakuwa mbali, zile ruti za gari zinazotokea Nyegezi zishushie huku, gari zinazotokea mjini zishushie huku, ili kuchangamsha soko zaidi, kwa sababu soko letu linajengwa ndio, lakini ujenzi umesimama kwa sababu ya bajeti, lakini tuna matumaini kuwa bajeti itaingia na soko itaendelea kujengwa. Eneo tuliopo ni eneo zuri, iwapo serikali kama miundombinu tulivyoiomba tuletewe stendi. Lakini pia soko letu tulivyokuja hapa, hususan mikopo kidogo, mitaji imepungua, tuliomba mikopo ambapo sasa hivi mikopo imezuiliwa na mkuu na waziri mkuu, lakini tuna matumaini kuwa serikali ikijipanga vizuri, tunaomba tupewe kipaumbele cha kupata mikopo ili tupushe biashara yetu. Lakini tunachokisisitiza serikali sana, tunaomba miundombinu ya soko ishughulikiwe kwa haraka zaidi. Ili eneo ni eneo rafiki na ni eneo zuri, kwanza liko karibu na mjini, lakini miundombinu ndio inatuia sisi tunapata wakati mgumu kwa sababu tulivyoviomba vyote havijatimia. Stendi imekataa kuja, lakini pia soko limesimama kujengwa. Kwa hiyo tunaomba serikali tujengee soko kwa haraka zaidi ili tukae katika kwenye sehemu ambayo kwenye mandhari mazuri, kwa sababu soko likishajengwa tutakuwa kwenye mandhari mazuri, tutakaa sehemu ambayo ina usalama, tutakaa sehemu ambayo hata mali tu tunazoziweka hazichafuki na vumbi. Ndio.
Labda kwa haraka haraka, kwa idadi ambayo unaifahamu, ina soko lina machinga kama takriban wangapi?
Kwa sasa hivi soko tuna wafanyabiashara kama 576 kwenye quorum nilionayo ndani ya ofisi. Lakini kwa quorum tuliokuja hapa kipindi tumehamishwa tulikuja wafanyabiashara 1700. Kwa hiyo watu wamepungua. Kufikia mwezi wa 9 mwaka jana tulikuwa wafanyabiashara 700. Lakini mpaka sasa hivi kulingana na hali ya hapa na pale, wengine wanakimbia, tuliobaki kabisa sokoni ni watu 560 kama na sita hivi au na saba. Kwenye quorum ya usajili tulionayo ndani ya ofisi.
Na mara nyingi wale wanaondoka wanalalamikia nini? Wale na wanaenda wapi?
Wale wanaoondoka ina maana walishazoea yale maisha ya kutembea tembea, lakini watu waliobaki humu ni wafanyabiashara. Hata ukiwaangalia si mfumo wa machinga. Ina maana mtu nakuta anafungua mpaka robota 5. Kwa hiyo machinga ni yule mtu anayetembea. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki wafanyabiashara wa soko. Sisi ni wafanyabiashara ambaye tumebaki, ambaye ni wafanyabiashara wadogo wadogo, ambaye tuko chini ya himaya ya jiji, ambayo si hapa si machinga tena, si ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaomba miundombinu tufikie sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu machinga ni mtu anayetembea, sisi hatutembei. Kwa sababu unamkuta mtu ana vizaa mpaka vya milioni 3, atatembea tembea navyo, hawezekani. Kwa hiyo ndio maana unaona watu waliobaki humo, hata ukiangalia tu mandhari ya mabanda yao, unaona kabisa watu wamejipanga kufanya biashara. Kwa hiyo tunaomba serikali tuletee miundombinu kwa haraka zaidi, ili hili soko sisi tumeamua kukaa kuliboresha kwa hali yoyote liliyopo sasa hivi. Ndio.
Takriban toka mmehamia hapa ni walau miundombinu ipi ambayo imefanyiwa kazi? Kwa ile ambayo wenyewe mliiomba.
Sisi kwa miundombinu tuliyoiomba kwanza ni ujenzi wa soko ambayo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa milioni 500, halmashauri ya jiji ikatoa milioni 200, soko limeanza kujengwa ambapo block A wameisha imaliza, tunasubiri Block D na kuendelea, Block C na D kuendelea, lakini mpaka sasa hivi mrejesho tulionao kuwa wanasubiri bajeti ya mwezi wa 7 ije itutengenezee soko lijiji, soko lifike kwa wakati, kwa sababu sisi hapa kwanza, unajua wafanyabiashara tuliobaki humu, maana tunakinzana na machinga wanayetembea mjini, kwa sababu tunataka sasa mazingira ya hapa sasa yawe ni ya kuvutia, yawe ni mazingira rafiki. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itujengee soko kwa umakini, kwa umahiri, kwa haraka zaidi, ili tukae mandhari mazuri, kwa sababu soko ni ushindani, na soko linapokuwa kwenye ushindani inatakiwa iwe kwenye mandhari mazuri.
Okay, sawa.
Ndio.
Na changamoto ukiachana na miundombinu, ni changamoto gani nyingine ambayo imekuwa ikiwakumba wafanyabiashara katika soko hili?
Changamoto ambayo ikiwa ikitukumba sana ni uchachu wa kibiashara. Kwa sababu gani? Tulipokuja hapa watu walijua machinga wamehamia huko. Lakini sasa machinga wanapokuwa wanatoka humu wanarudi mjini, wanatoka kwenye masoko mengine wanarudi mjini, ina maana wale mteja aliyokuja akamkuta hapa kesho anamkuta mjini, anamwambia sisi tumesharudi huko. Kwa hiyo tena wanapotoka kwetu wanarudi. Kwa hiyo tunaomba serikali ihakikishe wafanyabiashara wakae katika sehemu moja ambayo iko kwenye masoko, wakae kwenye masoko ili wateja wazoee kuliko kuwatangisha tangisha wafanyabiashara, mara wanarudi mjini, mara watu wakae kwenye masoko. Lakini pia kuna kitu kama minada. Minada inaua masoko ambayo masoko haya yanaweza yakaleta tija hata kwa serikali tu, hata kwa mapato ya ndani, kwa sababu sisi kama tukikaa humu tujue soko limejengwa, ashumu tatu tumelipia hata kila mfanyabiashara akapewa tinamba leseni ile dogo, akawa anachangia hata mapato kwa serikali hata shilingi 50,000 50,000 kwa mwaka, ni shilingi ngapi? Ni bado tunakuwa tunaipushi wilaya husika ambayo tunafanyia biashara. Kwa hiyo tunaiomba serikali hata minada iangalie sana, inaua masoko. Minada ina, kwa sababu kila siku ya Mungu kuna minada, na kila siku ya Mungu leo hii mtu anategemea asubiri Jumanne aeme bidhaa kwenye mnada kuja kuchangia soko kama hili. Kwa hiyo serikali pia iangalie hii minada, iondoe katika mjini kati, yabaki masoko, ndio watavuna masoko na watajua utamu wa masoko, kwa sababu sisi hapa soko likishajengwa ina maana tutakuwa na tinamba, tutakuwa na maleseni yale wafanyabiashara wadogo wadogo. Ina maana kwa serikali sisi tuna uwezo wa soko kama hili ukajikuta kwa mwaka tumechangia hata serikali mapato hata milioni 30 wanapata mapato kutoka kwenye soko hili. Kwa hiyo kwenye wilaya husika ambaye mapato yanaingia, kuna sehemu yanaenda kupushi. Kwa hiyo tunaiomba serikali ili liangalie sana.
Okay, sawa. Wito wako kwa machinga ambao nawaongoza na machinga wengine?
Wito wangu mimi naamini sehemu tulipopatoka ni pagumu sana, na sehemu tulipofikia sasa hivi ni sehemu ambaye serikali sasa hivi tuna imani inatuangalia kwa macho mawili, na tuna imani itatufanyia miundombinu tunayoiomba hiyo. Lakini pia wito wangu sana, uvumilivu ni hali ambayo sisi tumeshavumilia kama tumeteseka, lakini mpaka sasa hivi tumeshazoea na soko, kwa sababu watu waliokuja humu ni wengi, waliokimbia ndio wengi, tuliobaki ndio wachache, na mpaka sasa hivi tumeshazoea na soko letu. Na tunachokiomba serikali ihakikishe sisi wafanyabiashara tuliobaki sokoni humu itupe kipaumbele wa miundombinu, ujenzi wa soko, stendi pia na mikopo.
Na mikopo. Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru.
Naitwa Madasi Madasi,
Ndio madini napenda watu ambao wananipenda na watu wanapendana.
We mfanyabiashara unajishughulisha na biashara gani hapa sokoni?
Kwa kipindi hicho chote nilikuwa sijajiingiza kwenye mahusiano kabisa.
najishughulisha na uuzaji wa mitumba kwa maana ya nguo za harusi ikiwemo shela, nguo za kitchen party, nguo za birthday
Lakini pia utofauti wetu na baba ulianza baada ya mimi kuanza kukua, alafu nikawa napenda entertainment. Kijijini kwetu kulikuwa na ngoma inaitwa Singeli. So Singeli ni ngoma ambayo inapigwa kwenye siku za weekend kama Jumamosi,
na nguo za usiku, yani kwa ujumla wake.
Okay. Hali ya biashara katika soko hili ikoje kwa ufupi labda?
pigwe singenge inajaa, wacheza singenge na kuimba. Kwa hiyo nikawa naimba na kucheza.
Biashara kidogo iko chini hapa, ni Mchafukuoga iko chini sana, kwa sababu hapa hapajawa na mchangamko wa biashara.
Umeona, so licha ya kucheza mpira lakini pia nilikuwa naimba singenge na kucheza. Sasa ikawa ni kama aibu kwake kwa sababu yeye ni Muislamu, alafu watu ni shehe, kwa kila mtu anamheshimu yeye.
Hii inasababishwa na nini hasa?
So ikitokea swala lolote la kidini, yeye ndo anasimama kama kiongozi, anaelimisha watu, kuachana, kuwakataza watu mambo mabaya na kufanya mema.
Hii kuna ukosefu wa stendi hapa, stendi sababu hapa sasa watu hakuna, maana pale hivi wangetutengenezea stendi watu wakawa wanashuka kwa hapa hivi kwa sana kuja kununua
Watu wakifa yeye ndo anawazika, afu inaonekana mtoto wake anajihusisha na mambo ya entertainment kama singenge. Hapo kukaleta utofauti mkubwa sana baina yangu mimi na babangu.
mahitaji mbalimbali.
So ikafikia mpaka wakati akawa anasema kwamba
Tuna nguo nyingi, tuna bidhaa nyingi, lakini sasa wateja sio wengi.
sielewi, yani mimi ninachotaka labda nifikie tu kwamba siku labda nikupigie umekuwa nitakuja kupumzika, kwa sababu of course
Sio wengi. Ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali ni kwamba
nilivyoingia kwenye entertainment nikawa muhuni, yani umeona muhuni vile, unajua zile ndio unapita vuta masigara and all that.
watutengenezee miundombinu kwa hapa Mchafukuoga, kwa maana ya tuwepo na stendi, kuwepo na vivutio tu mbalimbali, yani kwa maana stendi ndio kilio kikubwa cha kwetu.
Unajua tena ukienda kwenye mangoma, umeona mambo ya kihuni yanakuwa ni mengi, mixa kucheza kamari. Hicho ni kati ya kitu ambacho baba alikuwa kinamuuma sana. Naomba niseme hichi kwamba kamari ndio kitu.
Okay.
Mimi kwa majina naitwa Yona Caleb. Yona Caleb.
Mfanyabiashara.
Yaani mfanyabiashara wa humu ndani.
Okay, sawa. Hali ya kibiashara ikoje hapa Mchafukuoga?
Hapa Mchafukuoga kiukweli hali ya kibiashara Tunaenda nayo hivyo hivyo, japo muda mwingine inakaa vizuri, sometimes hali inakuwa mbaya, lakini tumeisha zoea. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, ni tofauti na kipindi ambapo tulikuwa tumeanza. Sasa hivi kidogo wateja wameshaanza kuzoea, kwa hiyo biashara inaenda taratibu taratibu, tunazoea.
Mlikotoka na hapa mlipo tofauti ukoje?
Au tofauti upo, japo tofauti upo kwa sababu mjini ni mjini na ukilinganisha haya ni mazingira mageni. Utofauti upo kwa sababu kule tulipokuwa tulikuwa katikati ya mji. Alafu kule mzunguko wa watu ni mkubwa sana. Huku ni pembeni kabisa mwa mji. Utofauti upo wa kibiashara pia.
Aha. Okay, sawa. Kilio chenu kikubwa hasa ni nini?
Sisi kilio chetu kama soko, kama wafanyabiashara wa Mchafukuoga, kilio chetu tunaomba tu kwanza ujenzi wa soko uharakishwe haraka, ujenzi wa soko uharakishwe haraka na watuwekee vitu ambavyo, yani miundombinu ambayo inaweza ikasababisha wateja wakafika kwa haraka, hasa wakatuwekea vituo vya usafiri. Hii itasaidia sana wateja kufika na itachangia mzunguko wa biashara ndani ya soko.
Okay, sawa. Kwa hiyo shida kubwa pia ni miundombinu ambayo sasa ni yeah.
Miundombinu Stand ndefu ya kituo cha ice.
Okay, sawa. Mauzo kule mwanzoni ulikuwa unauza mfano shilingi ngapi kwa siku?
Mjini mauzo ya kule ni tofauti na huko, kwa sababu mjini una uhakika kulingana na biashara kwanza ambayo unaiuza. Unaweza ukauza hata laki ngapi, yani inategemea na biashara ambayo unauza.
Shukrani sana.
Kuuza huko.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu JembefmTZ. Subscribe, comment, like and share.